Kwa majina yangu naitwa Amina Hamisi Asmani, natokea Bunju.
Ndio.
Mimi nilikuwa nasumbuliwa na mapepo ndani ya miaka 5.
Miaka 5.
Nimehangaika kwa waganga mbalimbali, lakini sikupona.
Ndio. Aha.
Mdogo wangu aliona channel hii akatuambia tujiungamanishe.
Ndio.
Nikaanza kujiungamanisha, nikaa nadondoka. Mtume anapoachilia upako nadondoka.
Aha.
Nikachukua hatua, nikaja Kawe.
Ulikuja Kawe. Aha.
Basi baada ya kukanyaga Kawe nikachukua mafuta ya upako, maji ya upako, nikaa natumia.
Ndio.
Sasa hivi nimepona mapepo.
Hauna shida tena.
Hamna shida tena.
Pigie Yesu makofi. Una ushuhuda mwingine?
Shuhuda yangu ya pili, mama yangu alikuwa anasumbuliwa na pressure ndani ya miaka 5.
Ndio.
Akaa anajiungamanisha. Akachukua hatua, alikanyaga hapa siku moja tu.
Siku moja tu.
Siku moja tu
Alipofika
akapokea uponyaji.
Mpaka sasa hivi.
Sasa hivi ni mzima, yupo pale.
Ongeza tena makofi kwa Yesu. Wangapi anasema na mimi napokea uponyaji wangu leo? Hapa kikubwa ni imani. Mungu akubariki sana.
Amen. She's Amina Hamisi, testifying the goodness of the Lord, saying that she was demon possessed for over 5 years, went to the witch doctors, no avail, and she started connecting herself with this altar, and also came here, took anointing oil and anointing water. Yes, after using, was delivered. But also her mother had high blood pressure for over 5 years, and she came to this altar. The day she came here, was healed since that day. To God be the glory.
Ongeza makofi kwa Bwana Yesu. Karibu mtu mwingine.
Arise.
And shine.
Arise.
And shine.
Usiogope.
Amini tu.
Kwa majina naitwa Eunice Misalaba.
Unaitwa?
Eunice Misalaba.
Ndio.
Nimetokea Geita.
Kutoka Geita. Ndio Eunice.
Ila kwa sasa niko Dar es Salaam chuoni.
Tuambie.
Mimi niko hapa na shuhuda mbili. Ushuhuda wa kwanza nimesumbuliwa na ugonjwa wa kutoka uchafu sehemu za siri wenye harufu kwa miaka 7.
Miaka 7. Ulienda hospitali ukapima?
Nilienda hospitali nikapimwa, natumia dawa lakini sikupona.
Bila mafanikio.
Ndio mwezi wa 3 nikawa nimekuja hapa nikachukua mafuta ya upako.
Mwezi wa 3?
Ndio.
Ulikuja hapa.
Na maji ya upako nikatumia, nikaandika na maombi 12. Nikawa nimepokea uponyaji baada ya siku 5.
Ndani ya siku 5? Mpaka sasa hivi ni mzima.
Ndio.
Pigie tena Yesu makofi. Mungu akubariki sana. Ushuhuda wa pili?
Ushuhuda wa pili?
Ndio.
Niliandika kwamba kwenye matokeo yangu ya mtihani nipate kufaulu vizuri, GPA kubwa yani.
Ndio.
Na kweli nimetendewa, nimefaulu vizuri.
Sasa hivi umefaulu vizuri.
Ndio.
Umepata GPA ya ngapi?
Ya 4.
Ya 4. Hayo makofi hayatoshi kwa Bwana Yesu. Wangapi wanasema leo hii napokea uponyaji wangu? Mwambie jirani yako, hapa ni imani tu. Ukiamini inawezekana. Mungu akubariki sana. Amen.
Amen. She's Eunice Msalaba, testifying the goodness of the Lord, saying that she had a problem with her private parts for over 7 years. She came here, took anointing oil and anointing water, and also wrote 12 prayer points, one of which was for her to be healed. Lo and behold, she was healed. But also another prayer point she wrote was for her to pass well in her exams with a good GPA. Lo and behold, she has passed very well with a GPA of 4. To God be the glory.
Amen. Mungu akubariki sana Eunice.